Yes, ebana mambo vipi mtazamaji wa Chosen One TZ? Ebana leo nimekuletea listi ya masuperstar ambao wamewahi kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. And of course Hamisa ni moja kati ya warembo, wadada warembo wenye muonekano mzuri, so hawezi kukosa wanaume ambao wamepita pale. Lazima listi iwepo, au sio bana? Sasa mimi naanza kama ifuatavyo na kuomba kabla hujaendelea usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengine. Wa kwanza kabisa ni Majizo. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa na mmiliki wa media kubwa hapa Tanzania. Huyu aliwahi kuzaa na Hamisa Mobetto. Kama uliwahi kumfuatilia Hamisa Mobetto, huwa ana watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Sasa huyo wa kike ndo mtoto ambaye amezaa na huyo Majizo. Lakini pia wa pili ni Diamond Platnumz. Huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri kwa sasa of course katika muziki huu wa kizazi kipya. Lakini pia Diamond Platnumz inasemekana aliwahi kuzaa na Hamisa Mobetto mtoto huyo ambaye anaitwa Dylan. Lakini pia story ambazo zinasemekana hivi, inasemekana kwamba huyu Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz, ndio maana Diamond Platnumz huwa hapendi sana kumjali Dylan, lakini huko hatuhusiki. Sasa tujui mtoto ni wa nani wa nani, lakini inasemekana mtoto ni wa Diamond Platnumz, licha ya Diamond Platnumz kutomjali mtoto huyo, namaanisha Dylan. So twende kwa mtu wa tatu ni Rick Ross. Huyu ni rapper kutoka nchini Marekani. Huyu retrend sana kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, na and of course Hamisa aliwahi kuthibitisha kwamba ametoka na rapper huyo kutoka Marekani. Lakini pia mwingine ni Ommy Dimpoz. Huyu ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava ambaye ametikisa sana hapo mwanzo, sasa hivi kapotea vile, lakini anaonekana kwenye list ya watu ambao wamewahi kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. Mwingine pia watano ni Vunja Bei. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa ambaye consistency yake iko pale pale, biashara yake inafanya vizuri nini, mfanyabiashara mkubwa wa nguo. So huyo naye inasemekana aliwahi kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna huyu msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye sauti yake inapendwa sana of course, namaanisha Alikiba. E bana, Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao tayari naye aliwahi kupita na Hamisa Mobetto kwa story ambazo zinasemekana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wa mwisho kwenye listi yangu ni Kevin. Huyu ni mwanaume ambaye hapo mwanzo Hamisa alimficha kwenye mitandao ya kijamii ili watu wengine wasimuone, lakini mwisho wa siku alikuja akajulikana sura yake. Huyu aliwahi kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. Ni mmoja kati ya wanaume ambao wako vizuri, wanatokea huko nje ya Tanzania. So huyu naye aliwahi kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. Baada ya Kevin ndo kaingia Aziz Ki, na mpaka sasa hivi Hamisa bado yuko na Aziz Ki. So hiyo ndio list ambayo nilionayo kwa sasa, wanaume wote ambao washawahi kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. Kama kuna mwingine unaweza kuhadi hapo kwenye comment, au sio bana? Bana, mimi jina langu ni Chosen One, na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengine. Utakuwa umetisha sana kama ukiweka subscribe. Bye bye.